Wĩ wothe tondu nĩ mũikĩtie guoko kwanyu thĩinĩ wa succession ya ciana ici. Tuwapigie makofi mazuri na mjipigie pia makofi mazuri. Itanathoma matangatho mũnjĩtĩkĩrie tu appreciate andũ aya. We have shown Mambo ambaye alikuwa anasomea Mang'u High ambaye alipata A plain. Let us appreciate God in a better way. Na huyu Sean Mambo ni mtoto wa Pastor Gina, kama mnakumbuka Pastor Gina. Let us appreciate our bishop for that, kwa sababu ameshikilia huyu kijana sana. Kuna Lawrence Muremi ambaye alipata A plain, alikuwa anasoma Kagaru High. Mnakumbuka ule kijana alikuwa na jogoo. Do you remember that boy ambaye alikuja kuomba msaada hapa kwa bishop, alikuwa amebeba jogoo? Huyo ndiye aliscore A plain. Let us appreciate that man and appreciate bishop as well. Tuko na Mary Wanjiru Muchai ambaye alipata B plain, alikuwa anasomea Lare Girls. Let us appreciate her. Tuko na Boniface Kiama ambaye alipata A minus, alikuwa anasomea Kapsabet Boys. Let us appreciate him. And finally we have James Getao ambaye alipata B minus, alikuwa anasomea Baringo High. Let us appreciate him. List ni ya watu wengi kwa sababu tunajua askofu anafundisha zaidi ya watoto 233, and we want to thank you Bishop once again kwa sababu watoto pia wamerudi shule na wamelipiwa full school fees. Let us appreciate our bishop. Na pia tushukuru Dongo ambaye amekuwa akifanya hiyo kazi. Let us appreciate Dongo. Na wale ambao wanafanya ofisi ya bishop tuwapigie makofi mazuri, wakiongozwa na Nene Hiram, mũndũ ũgwĩtwo Ibu, mũndũ ũgwĩtwo Botop, mũndũ ũgwĩtwo Pastor Frank ona admin, nĩ tondũ wa kuhakikisha maũndũ macio mothe nĩ mathiĩte wega. Ithuĩ tuge Ngai arogocwo mũno na athiĩ na mbere na gũtũteithia. Koguo ona inyuĩ mũratwĩrorera nĩ mwakĩigua maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ, na Mwathani nĩ akoretwo agĩtũteithia ta kanitha, na bishop witũ aratwĩrire ndakanoga nĩ wĩra ũyũ, na nĩ wega tũkahoyagĩra ngoro ĩno. Angĩkorwo mũndũ nĩ atubaga hanini ngoro ĩkainama rĩ, ĩ mũndũ ũrĩa ũreciria ũhoro wa ciana ta ici, we need to start with our bishop and our reverend na atongoria kanitha arĩa mathurĩtwo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, nĩgetha tũteithanie. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Pia niongeze pale ambapo Keisla amesema, we all know about Mr. Njoroge, na tumekuwa tukiona baba askofu akienda kwa familia hiyo kuwafariji, na tunasema Mungu afariji familia hiyo and may his soul rest in peace. Na tunajua ya kwamba Mungu yu pamoja nasi na pamoja na familia hii, na kwa hivyo fellowship zetu zitakuwa kwa Mr. Njoroge. We all know the women department, the men department, the youth department, the school of ministry department, tunajua even the intimacy movement department, na hawa ambao nimesema ndio tutakuwa na wao next week God willing, kwa sababu mazishi ni ya Saturday, na kwa hivyo tunawauliza kwa heshima, tukianzia kesho tutaanzia fellowship zetu pale Malaa, hivyo ndivyo chairman ameniambia, na kesho tutakuwa na Evangelist Kamau ndiye atakuwa pande hiyo. Tuesday department ya School of Ministry ikiongozwa na Madam Florence ndio tutakuwa pale. Wednesday tukiongozwa na Jacinta tutakuwa pale. Thursday tukiongozwa na Women Fellowship tukiongozwa na wamam Mama Tosha. Friday ndio tutamalizia na tutakuwa na washaman pamoja na men department, na sio kusema kwa sababu wamama wanaenda leo wazee wasiende. Ni vizuri tushikiliane mambo haya mpaka tuyamalize, na tunajua ya kwamba Mungu atatubariki. On the other hand, we have the preparations for the burial, na tutakuwa na mikutano pale Tosha, na sikia ya kwamba chairman already wakiwa na mam wametupatia nafasi pale.
Ndio tuweze kushikilia familia ya mzee Njoroge, kwa sababu amekuwa mmoja wetu na amekuwa mzee ambaye alipatia watu wengi tumaini ya kuishi. Nilikuwa nasoma comment section kwa Facebook, nikaona watu wengi wakisema huyu ndio alifanya niamini ya kwamba nitaishi. So he was a great man, he was a man of value. Na kwa hivyo tukimalizia ibada zetu leo, tutaanzia mikutano ya kutayarisha mazishi ambayo itafanyika Saturday. More information tutapewa kutoka ofisi ya Bishop, na najua ya kwamba tutashukuru Mungu kwa sababu ya hayo. Pia niseme ya kwamba man of God hayuko pamoja nasi, ni vizuri kusema hivyo, maana ameenda Thika kushikilia kanisa letu la Thika pamoja na Njoroge, na tushukuru Mungu sana kwa hiyo, maana kazi ya Mungu lazima iendelee. Mimi sina mengi, Mungu awabariki sana. Karibu sana admin. Thank you so much.
Tuongezee Evangelist Gatundu makofi mazuri. Amen. Ndio tuweze kuleta baba askofu, ningeuliza Pastor Julius akuja hapa atusalimie. Akuja tusalimie pamoja pia na